Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, leo hii ikiwa ni tarehe 16 Dhulqa'da mwaka wa 1441 sawia na tarehe 7 Julai mwaka 2020, siku ya Jumanne, tuendelea na kitabu hichi au matni hii ni ndogo Nawaqidhul Islam, ambayo kwamba tulitangulia jana kusajili sehemu ya kwanza. Leo tumaliza sehemu ya pili, tukimaliza kitabu chote. Katika halaka ya jana tulisoma nawaqidh 4, leo hii tunaendelea tano mpaka kumalizia. Asema al-Imam Muhammad rahimahullah ta'ala, al-khamisu man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam walau amila bihi kafara ijma'a, والدليل قوله تعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Asema katika yenye kumvunjia mtu Uislamu wake, la tano ni kuwa yule aliyechukia chochote katika mambo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sawa ni hukumu katika sharia yake au ni thawabu za matendo au ni adhabu za baadhi ya matendo, chochote alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dini yake hii, katika aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akakichukia, basi kafara ijmaa, atakufuru kwa ijmaa ya muslimin, hakuna khilaf kwenye hilo. Wadalil, na dalili ya hilo katika Qur'ani, qauluhu ta'ala, kauli Allah aliyetukuka aliposema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kuwa wao walichukia yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kumteremshia mtume wake, basi Allah akaporomosha amali zao, yani wakawa ni wenye kukufuru na kutoka kwenye Uislamu. Taib, kwa hivyo chochote akichukia, mfano mtu achukie sala, yeye huchukia kusali, hata akasali, madamu huchukia yeye ni kafiri. Au mtu akachukia saum, hata akafunga, hadha kafir. Au mtu akachukia kitu chochote katika aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam, sawa ni mambo ya faradhi au ni mambo ya sunna, akayachukia, hata kama analifanya jambo lile atakuwa ni kafir. Kinyume na mtu ambaye kwamba halichukii na hafanyi, pengine hafanyi, ameghafilika, au shetani amemghuri, au vifu umemwingia, lakini hachukii, hadha huwa hatoki kwenye Uislamu, lakini ako kwenye khatar adhim kwa kule kuacha baadhi ya yale mambo ikiwa ni ya faradhi. Lakini mwenye kuchukia hata akayafanya, hadha kafirun billah. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa amechukia iliyoteremshwa na Allah, na aya yasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Asadis, asema shekhe, la tano, asadi au la sita katika mambo yenye kumvunjia mtu Uislamu wake, man istahzaa bi shay'in min dinillah, atakayefanya istihzaa ya kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakifanyia istihzaa, au thawabihi, yani katika dini ya Allah, yani katika hukumu na sharia aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, au thawabihi, au thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala alizoahidi nazo wale watu wema, au iqabihi, au akafanya istihzaa na adhabu ya Allah alizowakemea nazo watu waovu. Kama mfano mtu afanye istihzaa mathalan na sala, au afanye istihzaa mathalan na pepo, au afanye istihzaa mathalan moto, huyu kafara, atakufuru pia vile vile kwa hilo. Dalili ya hilo ni nini? Asema Sheikh rahimahullah, wadalilu qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sema ewe Muhammad, kuambia hivi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake ndio mlikuwa mkifanyia istihza, basi musitoe udhuru leo. Qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru kwa hilo baada ya kuwa nyinyi mlikuwa ni waumini. Kwa hivyo istihza kwenye dini, mtu afanyie istihza kitu chochote kwenye dini, mathalan wenye kufanya istihza ndevu, pamoja na kuwa ndevu ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wajib, Ambao kwamba Mtume ameishi maisha yake yote akiwa ni mwenye kuweka ndevu, na Bibi Aisha radhiallahu anha akiulizwa asema kwa Mtume sallam alikuwa ni mwingi wa ndevu. Masahaba wanasema mpaka akiswali alikuwa akionekana kwa mdomo wake wataharaka kwenye swala za sirria kwa nyuma, kwa sababu ya kuona ndevu kwa ubavu zinatikisika, yani ni nyingi mpaka aliye nyuma yake huziona ndevu zake. Taib, yeye akawa anazifanyia shere na istihzaa ndevu kwa maneno machafu kama yanayosikika leo hii katika sehemu nyingi tofauti tofauti za au mazingira ya Waislamu. Jambo la kusikitisha sana. Hadha kufrun billah, huu ni ukafiri kufanya istihzaa jambo hili, na dalili ni hiyo aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Na hii ni aya ilishuka wakati walipokuwa wale wanaofanyia istihzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walipokuwa wametoka kuenda kwenye jihad, wakasema hawa wanazuoni wetu hatuwaoni isipokuwa ni watu wa mitumbo mikubwa, yani watu wa kula tu, ni watu ambao kwamba wakiingia kwenye vita ni waoga. Taib, almuhim walipofika maneno yale, walipofika kwa Mtume wakaja wakatoa udhuru wale, wakasema tulikuwa tukifanya basi ni maneno tu ya kukata njia, hatukuwa tukiyakusudia maneno yale. Allah akateremsha hii aya, qul abillahi wa rasulihi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sababu wale waliofanyia shere hawa Mtume sallam na masahaba zake si kwa sababu ya dhati zao, basi kwa sababu ya dini walioibeba. Naam, asema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika mambo yenye kumvunjia mtu Uislamu wake la saba, as-sihr. Asema as-sabi'u as-sihru wa minhu as-sarfu wal-'atfu faman fa'alahu aw radiya bihi kafara. Wad-dalilu قوله صلى الله عليه وسلم، قوله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Jambo la saba lenye kumvunjia mtu Uislamu wake ni uchawi. Uchawi uko aina mbili, kuna as-sihru takhyil na kuna as-sihru al-haqiqi. Sihru takhyil ni ile ambayo kwamba mtu afanye uchawi wake taban kupitia usaidizi wa mashetani, akawa ni mwenye kuchanganya na kudanganya macho ya watu. Ukamwona mtu amegeuzwa amekuwa mnyama, lakini fil hakika hakugeuka, ni macho yako tu yamefanyiwa uchawi, unaona vile. Sisi tunaita kisiri macho. Au ukamwona mtu amegeuzwa mnyama, amegeuzwa amekuwa mtu, kama mfano wa wachawi wakati wa Nabii Allah Musa alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahusu, qala bal alqu, Musa akamwambia anzeni nyinyi. Falamma alqaw saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim, walipoweka yale yao, asema walifanyia uchawi macho ya watu. Saharu a'yuna an-nas, walifanyia uchawi macho ya watu. Wastarhabuhum, na wakawatisha. Waja'u bisihrin 'azim, wakaleta uchawi mkubwa. Kwa hivyo kuna uchawi ambao kwamba hufanyiwa macho peke yake, lakini si hakika. Yani macho huona mambo yamegeuka, lakini kiuhakika mambo yako vile vile. Pia kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema qala bal alqu, Musa akamwambia anzeni nyinyi, tupeni hizo kamba zenu. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, asema walipotupa ile mikamba yao na mafimbo yao, mara tu yakawa ya Musa anayaona ni kama inatembea, ni minyoka inatembea, ni anayaona, lakini fil hakika imebakia ni kwenye vile vile ni kamba na ni mafimbo. Kwa hivyo hiyo ni aina ya kwanza ya uchawi, sihru takhyil. Na kuna sihr hakiki ambayo kwamba inadhuru viwiliwili, inagonjesha, inafanya taathir, nayo ni kama aliyotaja hapa al-Imam Muhammad bin Wahhab asema wa minhu as-sarfu wal-'atf. Tayib, sihri ya as-sarf ni ya kuwatenganisha baina mume na mke, na sihru ya al-'atf ni kuwafanya mume na mke wapendane. Kwa hivyo ikafanya taathir katika nyoyo za wale wanandoa. Tayib, imma kuwatenganisha au kuwapatanisha. Kwa hivyo iko na athari, ni sihri ya hakiki. Au inaweza kumgonjesha mtu na ikamdhuru, kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Akaithibitishia kwa kuwa iko na madhara, iko na hakika inadhuru, lakini haidhuru isipokuwa kwa idhni ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sihri, kuna sihru takhyil ya udanganyifu wa macho, na kuna sihri ya nini? Sihru ya hakiki yenye kudhuru, tayib, yani yenye kuathiri. Naam, katika sihri inayopatikana ni kuwa mchawi hujikurubisha kwa mashaitani kwa kutekeleza ushirikina na ukafiri Kwa yale anayoyataka shaitani ayafanye, alafu wao mashaitani ndio humhudumikia wakamtekelezea yale anayoyataka, ima kudhuru watu au kwenda kumuibia baadhi ya vitu wa hakadha. Taib, kwa hivyo asihr ni katika mambo yenye kumtoa mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu, ni katika ukafiri. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, faman fa'alahu, atakaofanya uchawi, au radhiya bihi, au asifanye lakini aridhie tu ule uchawi, huyu atakuwa nini? Kafara, atakuwa amekufuru. Dalili ya hilo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawakuwa wakiwafundisha yoyote katika watu isipokuwa mwanzo walikuwa wakiwaambia sisi hakika tumetumilizwa ni mtihani. Hawa ni malaika wawili Allah aliwateremsha na elimu hii ni ya uchawi, kama kuwafanyia mtihani watu. Akamwambia sisi ni mtihani, fala takfur, msikufuru, yani msijifundishe kamwe, msikufuru. Taib, lakini wale walioasi wakajifundisha wakakufuru, wale ambao kwamba waliacha kujifundisha wakabakia kwenye iman. Na hawa malaika kuja kufundisha watu uchawi kwa wao ilikuwa ni iman na ni taa, kwa sababu Allah amewaamrisha, ni kama mtihani kuja kuwaletea watu. Kwa hivyo wao walikuwa wanaitikia maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini basi uchawi uteremshwe? Kwa sababu kuwatahini watu na kuangalia nani atakuwa muumini, nani atakuwa kafiri. Taib, na aya hii ni mwanzo tu pale asema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman. Asema Mayahudi waliofuata yale walikuwa wakianukuu mashaitani wakati wa ufalme wa Suleiman. Taib, walikuwa wakidai kwa Suleiman ufalme wake aliupata kwa hunu uchawi. Wale mashaitani wakianukuu hayo, Mayahudi wakawa wakichukua wakiyafuata hayo ya mashaitani. Tuhuma hii Allah akaikanusha, sema wama kafara Suleiman, yani Suleiman hakufanya uchawi kama wanavyodai wao. Taib, ufalme wake haukuwa ni uchawi, lakini akauita uchawi ni kufru, wama kafara yani wama sahara Suleiman. Kwa hivyo hapa akauita uchawi nini? Akauita uchawi ni kufru. Naam. Kwa hivyo uchawi kujifundisha au kuuridhia uchawi nini? Kufanya uchawi kuuridhia ni ukafiri. Jambo la nane katika yenye kumtoa mtu kwenye Uislamu, asema Sheikh Muhammad, wama asema la athamin mudhaharatu almushrikina wa muawanatuhum ala almuslimin والدليل قوله تعالى ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ni kuwasaidia nani washirikina na kuwafanyia muwalat, kuwapenda washirikina kwa mpaka na kwenda kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu. Basi jambo hili lenye kumtoa mtu kwenye Uislamu, kwa sababu kuwasaidia kwa kuwapenda dhidi ya kuwadhuru Waislamu, hili ni kuonesha kuwa ameridhia na amewapenda kwa ule ukafiri wao na amechukia yale ya Waislamu. Kwa hivyo hili likawa lenye kumtoa yeye kwenye Uislamu. Dalili yake ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yatawallahum minkum, atakayewafanyia mapenzi hao washirikina, fa innahu minhum, atakuwa ni miongoni mwao. Inna Allaha yani yatawallahum yani yuhibbuhum wa yansuruhum, akawapenda washirikina na akawa anawanusuru washirikina, yani dhidi ya Waislamu. Inna Allaha la yahdi man hum, inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalimu wa kufanya mambo au dhulmu ya kufr. Naam. Kwa hivyo hili ni katika mambo yenye kumtoa mtu kwenye Uislamu. Hapa kuna sura tofauti haziingii kwenye hili, wengi wamechanganya haya. Kuamiliana na wasiokuwa Waislamu katika maslahi ya Waislamu, hili si ukafiri. Ukafiri liliotajwa hapa ni kuwasaidia na kuwa pamoja na kuwapenda na kuwanusuru wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu, hilo linakusudiwa. Taib, kwa hivyo kuamiliana kibiashara, kimaslahi ya kilimwengu na wasiokuwa Waislamu, kuwekeana mikakati na mikataba na maelewano ya kinchi za Kiislamu na siokuwa za Kiislamu kwa sababu ya kutekeleza maslahi kwa Waislamu au kuwakinga Waislamu na nchi za Kiislamu kutokamana na madhara, hili si ukafiri, bali hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya, aliyekiana mikataba na washirikina wa Makka katika sulhu al-Hudaybiyah, pia vile vile aliyekiana mikataba na Mayahudi Madina. Taib, naam. Jambo la pili haliingii kwenye hili la nane, ni kuwa kumsaidia kafiri dhidi ya kafiri mwenzake. Kukawa kuna makafiri aina mbili. Taib, mmoja ana madhara kwa nchi ya Kiislamu zaidi kuliko yule mwingine, wakiingia kwenye vita akawa anawasaidia wale makafiri dhidi ya makafiri wengine, Au anafurahia na ushindi wa huyu kafiri dhidi ya kafiri mwingine, hili haliingii. Bali hili la kufurahia limetajwa paka kwenye Qur'ani katika sura Ar-Rum, wa yawma idhin yafrahu almu'minun binasri llahi yansuru man yasha. Ilikuwa Allah amewanusuru washirikina, yani ni vita baina washirikina na washirikina, ar-Rum wal-Furs. Taib, Rum walipowashinda Furs, waumini wakafurahi kweli, kwa sababu Furs walikuwa na uadui zaidi kwa Waislamu kuliko Rum. Kwa hivyo hili haliingii kwenye nini, kuwasaidia washirikina dhidi ya washirikina wenzao, wala kufanya biashara na wasiokuwa Waislamu na washirikina wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya maslahi ya Waislamu, au kufanya mikataba na wao kwa sababu ya amani na maslahi kwa Waislamu, haliingii kwenye hili. Linaloingia ni kuwapenda na kuwanusuru wasiokuwa Waislamu dhidi na kuwadhuru Waislamu. Taib, naam, hilo jambo la nane. Jambo la tisa katika yenye kumtoa mtu kwenye Uislamu wake, asema man i'taqada anna ba'dha an-nasi la yajibu alayhi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, atakayetakidi kuwa kuna baadhi ya watu si wajibu kwao kufuata sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa annahu yas'uhu al-khuruju an shari'atihi sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-Khadir al-khuruju an shari'ati Musa alayhi salam. Ana akawa anaitakidi kwa kuna baadhi ya watu yajuzu kwao kutoka katika sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile Al-Khadir alitoka kwenye sharia ya nani? Kwenye sharia ya Musa. Basi atakayetakidi hayo kafara, atakuwa ni kafiri, fahuwa kafir, huyo atakuwa ni kafiri. Taib, kwa nini? Kwa sababu haya kwanza hili ni jambo ambalo kwamba atakuwa amekufuru aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mtume ametumilizwa kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo akisema yeye hamu ya juzu kufuata mingine atakuwa amekufuru. Hii ni aya. Taib, na amekufuru aya kadhaa zilizokuja kuonesha kwa mtume ametumilizwa kwa watu wote. Taib, ama kutolea hoja ya Al-Khidr alikuwa hafuati sharia ya Musa, hili si hoja, kwa sababu kwanza Al-Khidr alikuwa ni nabii. Al-Khidr alikuwa ni nabii yunzalu ilayhi. Lidhalika kwenye ile aya katika kisa cha Khidr na Musa mwisho alipomtafsiria yale matukio amwambia nini? Wama fa'altuhu an amri, sikufanya haya kwa amri yangu, yani haya nimeteremshiwa ni wahi kutoka kwa Allah. Pili, Al-Khidr hawezi kuua ikiwa si amri ya Allah kumuua yule mtoto. Hawezi kuliangamiza jahazi la watu baharini ikiwa si amri ya Allah. Ati ilham tu amepata ilhamu afanye. Sasa hivi mtu asema amepata ilhamu au atauliwa naye aslan. Ilhamu haitegemewi, ni hujja. Lakini Al-Khidr alikuwa ni nabii, hilo la kwanza. Pili, Al-Khidr hakuwa katika Banu Israil, na Musa alitumilizwa kwa ni mtume wa Banu Israil peke yao. Kwa hivyo yoyote asiyekuwa katika Banu Israil ilikuwa yeye si wajibu kuingia katika sheria ya nani? Sheria ya Musa. Kinyume na Mtume sallam ametumilizwa sheria yake kwa walimwengu wote, kwa hivyo hajuzu mtu kutoka kwenye hilo, na akiitakidi kwa yeye wajuzu kama baadhi ya falasifa wanavyofanya au kama baadhi ya masufi wanaosema kwa kuwa wao Qur'ani ni ilmu dhahir imeteremshwa kwa awam, watu wa kawaida, lakini wao wako na ilmu al-batin. Taib, na wao hupokea moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao si wajibu kufuata Qur'ani na Sunna, hadha kufrun billah. Naam. Jambo la 10 na la mwisho aliyoyataja al-Imam Muhammad rahimahullah, sema al-ashir al-i'radu an dinillah, kupeana mgongo dini ya Allah. La yataallamuhu, haijifundishi dini ya Allah, wala ya'malu bihi, wala haifanyii kazi. Hili ni jambo la ukafiri la kumtoa mtu kwenye Uislamu, yani aipie mgongo dini ya Allah, hajifundishi wala haitekelezi, yeye Muislamu jina tu. Hadha kufrun billah. Wadalilu qawluhu ta'ala, ni kauli Allah aliposema waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye kwamba atakumbushwa aya za Mola wake kisha azipee mgongo, azikimbie, aziache, aziepuke, azipee mgongo. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi kwa wale mujrimin wenye waliokufuru, waliofanya ijram, tutakuwa ni wenye kuadhibu. Taib. Naam, alafu Sheikh amalizia asema wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqidh, kwenye haya mambo yenye kumvunjia mtu Uislamu wake tulitangulia kuyataja, hakuna tofauti baina atakayeyafanya, baina alhazili, atakayeyafanya kwa njia ya istihzai ya shere, waljaddi, na atakayefanya kwa njia kwa kuwa yeye ako serious wafanya akikusudia anayoyafanya, walkhaif, na atakayefanya kwa sababu ya uoga, ima uoga wa maslahi yake ya kilimwengu au mengine. Taib, asema illa almukrah, anayepewa udhri ni yule aliyotizwa nguvu, ameekewa, yani amefanywa ikrah, bimaana kama mfano mtu amewekewa upanga, aambiwa akufuru wa illa atauliwa pale pale. Huyu Hata akitaja yale maneno ya ukafiri kwa sababu ni mukrah, hatakuwa ni mwenye kufuru kwa sharti awe moyo wake umetulia na iman, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ama akitizwa nguvu, akitishiwa maisha yake na kuuliwa, ataje mambo ya ukafiri kisha akayataja hali ya kuridhia ule ukafiri kwenye moyo wake, atakufuru vile vile, kwa sababu ikrah ni dhahir, watu huona ya nje. Kwa hivyo unawaitikia kinje kidhahir, lakini ndani ya moyo hawakuoni. Kwa hivyo hakuna ikrah ya ndani ya moyo. Ndani ya moyo lazima moyo wako una utulivu na iman, uwe umeamini. Lakini ukiaridhia ile ukafiri ndani ya moyo, hata kama ulitizwa nguvu, utakufuru vile vile. Kwa hivyo hali zinakuwa ni nne: aliyefanya ukafiri au yenye kumtoa kwenye Uislamu kwa njia ya istihzai na shere, huyo atakufuru. Aliyefanya ya kumtoa kwenye Uislamu kwa njia ya kwa kuwa yeye anafanya akikusudia, ako serious, huyo atakufuru. Anayefanya kwa njia kwa kuwa yeye ni muoga, aogopea maslahi yake fulani, huyo atakufuru vile vile. Anayefanya kwa kuwa ametizwa nguvu, amefanywa ikrah, ametishiwa kifo, ameshikiwa kifo pale mbele yake mpaka afanye ukafiri, lakini akaufanya ule ukafiri kwa njia ya kuuridhia kwenye moyo wake, huyo atakufuru vile vile. Hali ya tano, atakayekuwa ametizwa nguvu, ameshikiwa, ametishiwa kifo, taib, mpaka afanye ule ukafiri, alafu aufanye pamoja na kuwa moyo wake umetulia na iman na umelichukia lile la ukafiri, amelifanya kidhahiri tu ili kujisalimisha na kifo, huyu ana udhuru, hatakuwa ni kafiri. Taib. Alafu endelea Sheikh rahimahullah asema, wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, yote haya tuliyataja ni mambo ya hatari sana. Wa min akthari ma yakunu wuqua, na kwenye zama zetu hizi yanatokezea sana katika maisha yetu. Ndio maana Sheikh akakusanya ili watu wayasome, wayajue, wayaepuke na wayatahadhari. Alafu asema fayambaghi lilmuslim, basi inampasa na inamwajibikia Muislamu an yahdharaha, ayatahadhari mambo kama haya, wayakhafa minha ala nafsihi, na ajiogopee nafsi yake kutokamana na mambo haya. Naudhu billahi min mujibati ghadabih wa alimi iqabih, tumomba Allah ulinzi kutokamana na mambo yenye kuwajibisha kufikia au kupata ghadhabu zake na ghadhab, hasira zake na adhabu yake kali. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hapa ndio mwisho wa hii risala ya Nawaqidhul Islam al-Ashara. Alhamdulillah tumeikamilisha katika halaka mbili, darsa mbili. Biidhnillah itakayofuatia itakuwa ni sherehe ya Alqawaidul Arba. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya na ayajalie kwenye mizani hasanati yetu na kila atakayesikiliza na atakayenushuru. Wa sallallahu ala.